Kufuatia taarifa ambayo inaendelea kuenea kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu Marco juu ya kifo chake, huku wengi wakiwa wamesikitishwa na hiyo taarifa ya kifo cha huyu Marco. So bana, Japhet Zabron yeye akiwa ni mmoja ya watunga wimbo pale katika kundi la Zabron Singers, naye ameweza kuonesha hisia zake kwa kuweza kusema kile ambacho aliambiwa mara ya mwisho na huyu rafiki yake kipenzi Marco. So bana, Japhet Zabron kupitia katika posti yake ya WhatsApp status aliweza kuandika kwamba juzi umeniambia I'm proud of you my teacher, akaweka emoji za kulia. Neno la mwisho ukaniambia nikuombee upone haraka, yani niombee nipone nije ni shoot wimbo wa Akida pamoja nanyi. Kwa hiyo inamaanisha wakati wanazungumza ama baina ya mazungumzo ya watu hawa wawili, Japhet Zabron pamoja na Marco, walikuwa katika situation ya ugonjwa, lakini wengi wakawa wanatamani kujua ni ugonjwa gani hasa ambao ulikuwa ukimsumbua. So bana, kufuatia taarifa ya vyombo vya habari tofauti tofauti imethibitisha kwamba Marco alikuwa akiumwa na alikuwa amelazwa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam, ambapo alikuwa akifanyiwa upasuaji wa moyo. Kwa hiyo jamaa ama ndugu yetu huyu alikuwa akiumwa ugonjwa wa moyo. Hii ndio taarifa ambayo ipo rasmi na imethibitishwa kwamba ni kweli alikuwa akiumwa, na hata ukirudi kwenye status ambayo aliposti Japhet, basi utakuja kuona kile ambacho Japhet alichokuwa anazungumza naye kwamba Marco alikuwa anamwambia kwamba amuombee ili apone haraka waje washuti huo wimbo ama video ya Akida pamoja na hao ndugu zake. Kwa hiyo ndo hivyo tena, mipango ya Mungu si ya binadamu. Kwa hiyo ndo leo hii tena hatunaye ndugu yetu Marco, na ikumbukwe kwamba ni moja ya viungo muhimu sana kwenye kundi la Zabron Singers. Kwa hiyo bana, bado hatujajua ratiba kamili itakuwaje, mazishi yatakuwa wapi ama namna gani, vipi na vipi. Kwa hiyo bado tunaendelea kusikiliza Zabron Singers kile watakachokisema kuhusu ratiba kamili ya mazishi itakapokuwa na pale ambapo ndugu yetu huyu atakapoagiwa. Kwa wale ambao wanaotoka nje ya nchi, basi moja kwa moja Zabron Singers bwana wanapatikana Dar es Salaam. Kuna watu ambao wanauliza kwamba waje mkoa gani? Kwa hiyo Zabron Singers bwana wapo Dar es Salaam. Kwa hiyo bado hatujajua ratiba yao kamili, wataelekea wapi ama anazikiwa hapa hapa Dar es Salaam.